Bwana asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu askofu ameshasema. Kipekee namshukuru Mungu, lakini namshukuru yeye pia. Amekuwa faraja na sehemu hadi ya familia yangu pia. Kwa ninamshukuru Mungu kuweza kuwa nanyi. Kwa mara nyingi ningeweza kuja lakini sikujaliwa, ila sasa Mungu amenijalia. Bwana asifiwe sana. Ni faraja kubwa kuona watu na kanisa ambalo naona karibu 90% ni ya vijana. Hiyo ni baraka nayo ya pekee, kwa sababu vijana ndio wenye nini? Wenye nguvu. Vijana wana nini? Wenye nguvu, ndio fahari yao. Fahari ya vijana ni nguvu yao. Wiki hii ni wiki ya Pentecost, na mafundisho nitakayoyatoa kwa asilimia kubwa yatahusika na sikukuu ya Pentecost. Bwana asifiwe sana. Kama askofu alivyosema, tarajia nini? Tarajia nini? Tarajia mambo makubwa. Mwambie jirani yako, tarajia mambo makubwa. Rudia tena, tarajia mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Hebu jioni hii ya leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu, na somo letu kuu ni neema jangwani. Mwambie jirani yako, neema jangwani. Tuangalie kutoka kitabu kile cha Yeremia sura ya 31. Yeremia sura ya 31 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa, tutasoma maneno machache. Wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani. Yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha, Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao waliofurahi. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu jioni hii ya leo, kwa kuwa wewe umwema na fadhili zako ni za vizazi hata vizazi. Watoto wako wa mbele yako jioni hii ya leo, Bwana, kula na kunywa mezani pako. Naomba useme na mioyo yao. Wale waliochoka wape nguvu mpya. Bwana, wanaotamani kukutumikia waonyeshe njia ya kuiendea. Walio wagonjwa wapate afya. Bwana, neema yako ikatembee jioni hii ya leo. Kwa jina lake Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Moja ya mambo ambayo nilikuwa nikijiuliza sana, Mungu alipowaambia wana wa Israeli kwamba nawapa nchi izaayo maziwa na asali, kwa kweli mimi akilini mwangu ilikuwa haingii. Kama Kama wale waliomwasi jangwani wakasema, wakamwambia Musa, hukutuleta kwenye nchi izaayo maziwa na asali. Tunakumbuka Misri tulikokuwa tunakula matango na masufuria ya nyama. Ile ndio ilikuwa nchi. Angalia hii nchi kame, haina chochote. Alafu mmetudanganya, mmesema ni nchi izaayo maziwa na asali. Mimi nilipokuwa nikitafakari jiografia yangu kidogo, sijawahi kufika Israeli. Lakini nikasema, mbona Tanzania ama Afrika ni nchi nzuri kuliko kule jangwani? Hivi Mungu alikuwa na maana gani? Labda alikuwa anawatia moyo tu hawa watu kwamba nimewapa nchi nzuri ili mradi awatoe utumwani. Hakuwa na kwa kuwapeleka. Nchi ndiyo hii. Kule kwetu nakotoka mimi kwa kweli ni Edeni. Wale waliofika Tukuyu wanaelewa. Nchi nzuri yenye mvua miezi karibu yote, ambayo haina njaa, yenye vijito vya maji mazuri. Kasema Unyakyusani ndiyo nchi. Lakini Mungu anasema nimewapeni nchi za hayo maziwa na asali. Je, alikuwa anawadanganya hawa watu? Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia, linganisha Tanzania na Israeli, Israeli ni tajiri kuliko Tanzania, pamoja na jangwa lake lote. Kwa nini wale watu wamefanikiwa kwenye jangwa ambako hakuna mtu anayetaka kwenda? Kwa sababu jangwa lina tabia moja, linamfanya mtu afikiri zaidi. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyeshiba huwa hahitaji. Watu walioshiba wana kiburi, wana maringo. Watu walioshiba hawajioni kama wanahitaji. Nilipoingia Jeshi la Kujenga Taifa, ninakumbuka siku hiyo. Tuliongozana na kina dada wawili, tulifika pale kambini, halafu askari akatupokea moja kwa moja akatupeleka kwenye bwalo la chakula. Tulipofika kwenye bwalo la chakula, tukapewa ugali wa jeshi kwenye zile sahani wanaziita mestini, yale mabati yale imejaa dona na maharage imejaa na wadudu wako humo ndani. Wale wakina dada wakawa wanakula, wanatumia vidole vitatu, wanavingirisha kaugali kadogo, wakameza matonge mawili kwa kumridhisha yule askari. Yule askari akawa anatuangalia, halafu akacheka. Akasema, ninyi wasichana, ngoja niwaambie, huu ugali mnaouona sasa hivi ambao mnauchezea, nawaambia baada ya wiki moja mtatamani kula bila kuuliza kama umeiva ama haujaiva. Hayo maharage mnayo ya dharau mtayatamani bila kuuliza kama yana wadudu ama hawana. Bwana, tukafikiri anatania. Anza kuhenya henya. Tuko nasema kuhenya. Unaamshwa saa 11 kulala saa 5. Bana, ule ugali tulikuwa tukifika likilia tu lile tulikuwa naita chungulia pipa, Likilia tu lile baragumu tunakimbia, uwe mstari wa kwanza upate ule ugali. Alafu ule ugali ni wa moto, utafikiri umetoka jehanamu. Sasa ili usichelewe, maana muda ni mchache, tulikuwa tunachukua tunapeleka kwenye bomba la maji, unafungulia, yakishajaa unamwaga, unasondeka mdomoni, unasondeka, mradi tumbo lijae. Hakuna maringo pale ya urembo au sijui nini. Bwana, hatuchezi misisi Tabata hapa, tuko kazini. Hapa kuweko na maringo. Watu wa sasa wana maringo, wanadengua, wanasema. Yani hata Roho Mtakatifu wanamtafuta Bwana. Nasikia mnatoa hata hela siku hizi huku mjini. Mimi niko kijijini kule, sijui askofu mnakula hela sana huku. Mtu anataka kuombewa, mtoto ni mtukutu, haendi shule, anachukua hela kwenda kwa askofu, niombee mtoto. Badala ya kumchapa na kumpeleka shuleni, anataka aombewe. Tunashukuru mnatupa hela tunakula. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu hawako jangwani. Biblia inasema kitabu cha Isaya, Bwana anamwambia Isaya katika sura ya 32 mstari wa 15, hata roho itakapomwagwa kutoka juu juu yetu, jangwa litakuwa shamba linalozaa sana, na shamba linalozaa sana nalo litakuwa msitu. Roho itakapomwagwa kutoka juu, kuna mabadiliko yatatokea roho inapomwagwa juu. Lakini mabadiliko yale hayaanzi na misitu, yanaanza na jangwa. Bwana asifiwe. Mwaka ambao Bwana alibadilisha maisha yangu sisahau, kwa mwaka 79. Nilikuwa niko shule ya sekondari. Siku hiyo mtumishi wa Mungu alikuwa amefundisha habari za Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimeokoka tangu na miaka karibu 10. Lakini Roho alikuwa hajawahi kuwa na ile nafasi ninayo yenyewe hasa. Siku hiyo niliporudi shuleni nilikosa raha. Nilijiona sina kitu kwa mara ya kwanza. Nilijiona sina kitu. Nikawa na kiu isiyokuwa ya kawaida. Tulipomaliza kujisomea tukarudi bwenini. Bwenini palikuwa haparaliki. Nikasema niende nikaombe. Nje hakuruhusiwi kutoka. Nikaenda chooni. Kuna mavi, lakini hata harufu ya mavi nilikuwa sisikii. Maana nina kiu isiyokuwa ya kawaida. Nikapiga magoti bila kujali ni wapi nilipo. Sasa wanafunzi nao wakawa wananisumbua, wanaobanwa na mkojo wanakuja wanagonga, inabidi nikohoe ili aende choo kingine. Kasema haya mateso haya. Sasa leo navunja sheria. Hii kiu nilionayo haiwezekani kumalizwa na kitu. Leo navunja sheria. Kama ni kufukuzwa shule, wacha nifukuzwe, lakini huyu Roho Mtakatifu leo ninamtaka. Bwana asifiwe. Nikatoka nje. Kutoka nje, shule yetu ilikuwa imejengwa juu ya nguzo kama hivi, tena lakini zilikuwa chini kidogo. Mimi nikaingia kule chini. Hayo mafuriko. Mafuriko ambayo sijawahi kuyaona. Yaani nikasema koroko shabana tata tene omochejeje. Bweni ile bweni lilianza pale, nikakuta ni watu wameanza kuteremka, mimi sina habari, naendelea naomba naomba. Nikazungukwa, sijui kama kuna watu wananizunguka. Alafu nilipomaliza Ni alfajiri tayari. Natoka kule nilikokuwa, walinzi wanasema mshikeni huyo atakuwa ameehuka. Nikasema sijaehuka, ni Roho Mtakatifu, na maisha yangu yalibadilika kuanzia siku hiyo, maana jangwa neema ilikuwa imelitembelea. Haleluya, haleluya. Neema jangwani. Bwana akamwambia Yeremia, mimi nitakuja jangwani, nitakutembelea jangwani. Hakusema atawatembelea watu wakiwa wameridhika na nadharia zao. Bwana asifiwe. Watu wana nadharia, wana elimu zao walizojitungia wenyewe, wanataka wanachojua ndicho Mungu afanye. Lakini siri ya kutembelewa ni ahadi ya kupewa nchi ambayo ni jangwa. Yesu akasema kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37, akasema habari za mito ya maji yaliyo hai. Akasimama siku ile akasema, aliye na kiu na aje anywe ayatwae maji ya uzima bure. Aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Anamtafuta mwenye kiu. Oh, haleluya. Yule aliye na kiu hajasema anamtafuta mtakatifu wa 100% kwa 100%, hawako. Watu wanafanya dhambi kila siku na huku wameokoka, lakini kuna mtu Yesu anamtafuta. Yuko mtu Yesu anamtafuta, yule aliye na kiu, aliye na kiu na njaa ya haki, anagugumia, anasema Bwana, ninakutaka, niko jangwani, nahitaji neema yako. Huyo ndiye ambaye Yesu anamtafuta. Neema jangwani. Akamwambia hapo mwanzoni, nilikuposa kwa fadhili, lakini sasa nataka nikujenge, nataka nikupambe, nataka nikutengeneze, lakini lazima uwe umetokea jangwani. Oh, haleluya, haleluya. Mara nyingine watu wameridhika, wametosheka, wana elimu zao. Bwana asifiwe. Watu hawa wana dini zao nzuri zinazomeremeta. Yesu akitaka kusema nao, wanaambia sikiliza Yesu, ongea, ngoja nikufundishe. Wao ndo wanaanza kumfundisha. Hata maombi yetu mengi ni ya kumsomesha Bwana. Sijasikia watu wengi ambao wanamsikiliza Bwana. Wengi wanamsomesha Bwana. Yaani Bwana ni kama hausigeli wao. Bwana, nakwambia hivi, mimi na shida ya hela lete. Bwana, mimi nataka kubebwa na wewe, nibebe. Wao wanatoa maagizo tu, na wewe nibebe, nibembeleze, nibebe. Yaani Bwana ni wewe ndio unampa maagizo afanye nini. Lakini mwenye kiu anakwenda, ana kiu, moyo unapwita pwita, moyo na shauku ya ndani. Bwana, ungenitembelea, ungenitembelea. Nakutaka, moyo wangu unakutaka, unakuhitaji, una kiu na wewe. Unasema nini Bwana? Wanako jangwani, wanajijua ni wahitaji. Pale ndipo neema inaposhuka na kuanza kutambaa, inatembea, inagusa kanisa. Mungu ataanza kuinua hapa vipawa.
kila namna. Utashangaa kwa nini? Kwa sababu kuna watu wenye kiu ambao hawahitaji kuhimizwa na mtu kwamba omba. Watu wa siku hizi wanataka kuombewa na wanaambizana kabisa kuna maombezi. Maombezi. Wao hawaombi, wako tayari kukupa hela mchungaji ukawafungie. Kawafungie wewe, maana ndio kazi yako, wewe si ndio ulioitiwa? Basi katufungie kwa huyo Mungu wako, alafu tuletee habari. Mimi sizitaki hela zako, kaa nazo. Kama humtaki Bwana, kaa na hela zako. Mimi sitakuwa mtu wa kukufungia wewe. Nenda kamtafute Mungu wako wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Heri walio na kiu na njaa ya haki, wanajijua wana shida, mioyo yao ina njaa, inamtaka Bwana, inamtaka Bwana, iko tayari, iko tayari, inasema Bwana, niko jangwani, mimi ni muhitaji. Bwana asifiwe. Watu wale Yesu atawatembelea. Roho wa uweza wa Bwana atagusa mioyo yao. Wale waliochoka watatiwa nguvu mpya. Wale wanaotamani kuyaona makusudi ya Mungu watasikia sauti kisema, mwanangu, njia ni hii. Bwana anaacha huyu, anachukua huyu. Kumbuka wakati nakwenda mwaka 2017 naenda kuhubiri Kongo. Sasa nilikuwa na wachungaji marafiki zangu wawili. Mmoja huyu alikuwa kijana ndo akawa anatuendesha. Sasa tumefika Bujumbura. Pale Bujumbura tukajaliwa kufika, mwanasiasa mmoja maarufu akatukaribisha nyumbani kwake. Alikuwa ameokoka. Akasema tulale kwake. Basi tukawa tumepata hifadhi pale. Usiku tumemaliza kula chakula, nikasikia Bwana ananiambia habari kuhusu yule baba. Nikasema naye ule ujumbe niliosema nao, akasema ni kweli, na Mungu akamponya akamfungua. Sikuwa na neno la kuongea na mkewe. Kesho yake asubuhi kabla tujaondoka, mke wake akaniita, akanikabili, akasema, wewe mtumishi wa Bwana, wewe unamchagua kumtabiria mume wangu wakati mimi hapa nyumbani hivi unavyoona nyumba yote hii nimejenga mimi, ninamiliki na meli pale, wewe unaacha mimi, mbona hukunitabiria? Sema Warundi hao wauaji wasije wakaniua. Kamwambia mama, na mimi nimesema kwa yule niliyetumwa, sikutumwa kwako, kwa sababu wewe umeshiba. Wewe umeshiba, unamiliki meli, unamiliki mume wako, unamiliki na nyumba, una hiki na hiki, unatunza wachungaji, umeshiba, humuhitaji Bwana kabisa. Yesu anawataka wale walioko jangwani, ndiyo neema itawatembelea. Oh, haleluya! Neema jangwani jioni hii ya leo, maana yuko Mungu aliye hai anayeutaka moyo wako, anawatafuta wale walio na kiu na njaa ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Wale ambao wanajiuliza maswali, unajua kuna wakati lazima kanisa lijiulize. Daudi akasema katika Zaburi ya 74 mstari ule wa 9, Daudi akasema kuna kitu kilikuwa kinamsumbua. Kuna kitu kilikuwa kinamsumbua. Akasema, Bwana, hatuzioni ishara zetu. Sasa hivi Bwana, hakuna nabii katikati yetu, mbona umetuacha? Lilikuwa swali la kujiuliza, hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuae hata lini. Lilikuwa swali linalokereketa moyoni mwa Daudi.
Tunasubiri mpaka tuletewe matapeli watakaotudanganya. Ndio tunaanza, sisi hatutaki manabii kwa sababu ni matapeli. Na kweli wanawaambia njoni tutawauzia mafuta yametoka Israeli shilingi 100,000 ili upate hela, ili upate ufanikiwe, na mnakwenda. Na mwisho watawaambia njoni kukojolee mdomoni, we mama utapata mtoto, mtakwenda mtakojolewa. Kwa sababu hamjatafuta kile kilicho halisi, kwamba Bwana sisi hatuzioni ishara hapa, tunataka ishara hapa. Hapa sio kule, sio Chalinze, sio wapi Magomeni, tunataka ishara hapa. Tunazitaka hapa. Tunazitaka hapa ndani ya ukumbi huu, tunataka ishara, tunataka manabii. Bwana tutembelee, tuna maswali tunajiuliza, kwa nini? Kwa nini? Tunataka hapa. Hapa ndio tunataka. Neema jangwani, haleluya. Oh, haleluya. Yuko Mungu aliye hai anayetaka kusema na kanisa hili, maana anaiona kiu na njaa ulio nayo. Atawatumia hata msiowafikiria. Bwana asifiwe. Atawatumia hata wadogo kabisa. Nakumbuka binti yangu alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 5. Nilikuwa nimeugua ugonjwa fulani ambao kwa kweli nilikata tamaa. Nikawa nimelala ndani. Yaani uhubiri wote ukaishia pale. Nikasema hapa Bwana sasa naacha mke wangu ni kijana na watoto, basi watunze we mwenyewe. Nimeanza na kuaga tayari. Kale katoto kalikuwa na miaka 5, sisahau, kalikuwa kanacheza pale nje. Alafu nikaona kamekimbia, kakaingia ndani, kakaja pale kitandani. Kakasema baba yangu hafi, baba yangu hufi, baba yangu hufi. Kakachukua tu mikono twake tudogo, kakaweka juu yangu, kakasema baba yake hafi, Yesu baba yangu hafi. Alafu hako kakaendelea kucheza kama kawaida. Ehe, nashangaa, jasho linanitoka. Bwana umeshatenda muujiza. Haleluya, jina lako libarikiwe. Haleluya, kwa sababu Bwana amevichagua vinyonge na visivyokuwako, aviaibisha vyenye nguvu na vile vilivyoko. Anaangalia wapi kuna jangwa, wapi kuna kiu na njaa ya haki, pale Bwana atatembea, pale Bwana ataonekana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, pale mizigo ya watu itakuwa inaondolewa. Hiyo mizigo ya watu itakuwa inaondolewa. Dhambi zao zitakuwa zinasamehewa. Wagonjwa watakuwa wanapona, wanafunguliwa. Si kwamba hawafunguliwi, lakini neema inapoanza kutembea inaenda mpaka nyumbani mwa watu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu ameona walioona urithi wao kwamba uko jangwani. Neema jangwani, neema jangwani. Pale watu wanatafuta maarifa ya kuishi jangwani. Haleluya. Pale watu wanatafuta, wanayo kiu na njaa ya haki. Mwalimu wangu mmoja wa shule ya msingi, ilikuwa darasa la 6. Siku hiyo akaingia Jumatatu. Akasema, vijana wangu, nina kitu cha kuambia. Akasema, naomba chekeni, lakini inabidi niwaambie. Tukasema asante mwalimu wetu, ambie tu. Akasema, bwana, Jumamosi nilikwenda kijiji fulani, akataja kijiji cha mbali. Nilipomaliza kilichonipeleka kule, wakati narudi, njaa ilinishika nisivyotazamia. Nikafika kijiji cha katikati, nikakuta watu wanakula hapo nje, wamekaa chini ya mti. Nilipowaona wale watu wanakula, nikasema liwalo na liwe, watakaonicheka wacheke, kama watanipiga na wanipige. Moja kwa moja alienda Mpaka wale watu wamekaa kwenye mti pale, akaenda pale bila kusalimia mtu yeyote, bila kunawa, alivunja kanuni zote za ustaarabu. Akachukua mkono wake akapeleka, akakata ugali, akaweka kwenye mboga, akaingiza mdomoni, akakata tonge la pili, akaingiza mdomoni, akaingiza mdomoni, akachukua maji akanywa, alafu akahema, akasema, eho jamani, mgonie leo watata, muna habari zenu jamani wa baba. Hey, haleluya, haleluya. Wale watu wakaangua kicheko, wakasema bwana, tukasema huyu mtu sio kichaa, mbona amependeza, yuko vizuri. Akasema jamani, ni njaa, ndio maana niliweka ustaarabu pembeni. Unapokuwa na njaa, ustaarabu unawekwa pembeni. Haleluya. Ukiwa na njaa, ustaarabu unawekwa pembeni. Jangwani hakuna ustaarabu. Ukiyakuta hata matope yamekanyagwa na ngamia, unachukua, unachota, unakunywa. Habari ya vidudu utakwenda kuyajua huko mbele ya safari. Lakini wale ambao wameshiba, mioyo yao haina kiu, wanaona maisha wameridhika, Yesu hawezi kuwatembelea. Lakini sasa Roho Mtakatifu anataka kulitembelea kanisa hili mahali hapa, wala sio pengine, nyumba hii wala sio nyumba nyingine. Anawatafuta walio tayari, ambao watasema sijali cha ustaarabu, mimi nina njaa, nina kiu, nataka kula. Wache waseme watakachosema, hata wakisema mama huyo ameehuka, mimi sijali, ninamtaka, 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 ninamtaka Roho Mtakatifu anitembelee. Ni lazima watatembelewa. Oh, haleluya! Lazima watatembelewa. Hii ndiyo ahadi ya Mungu. Roho itakapomwagwa kutoka juu, jangwa litabadilika, litakuwa shamba linalozaa sana. Haleluya! Na mashamba nayo yatabadilika, yatakuwa msitu mkubwa, kwa sababu Roho amewatembelea wa mahali pale. Yesu ameahidi mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yao walio na kiu na njaa ya haki, walioweka ustaarabu pembeni, wameweka vyeo vyao pembeni, wameweka uaskofu wao pembeni, wameweka kila kitu pembeni. Kama ni uaskofu ni wa hapa, lakini ikifika kukutana na Bwana huwa natupa matakataka hayo, peleka kule jalalani. Mimi namtaka Bwana, peleka uprofesa jalalani, namtaka Bwana, nataka, nataka, ninayo kiu, nataka. Oh, haleluya! Neema jangwani jioni hii ya leo. Iko neema jangwani, iko neema kwa walio na kiu na njaa ya haki. Roho Mtakatifu atawatembelea, atasema na mioyo yao, atabadilisha maisha yao. Hata yale mambo ambayo nayaona hayawezekani yanakwenda kutimka mbio, kwa sababu mito ya maji yaliyo hai imefika mahali pale. Yuko Mungu wa uweza, anataka moyo wako jioni hii ya leo, anataka naye anataka na wewe utake. Mwandishi wa Ufunuo wa Yohana anasema Roho na bibi harusi wanasema njoo, na yule asikiae aseme njoo, na yule aliye na kiu na aje ayatwae maji ya uzima bure. Anawatafuta wale ambao mioyo yao ina kiu. Pale uamsho wa Roho Mtakatifu utatembea, mtashuhudia wenyewe, wala si kwa sababu mmeniletea mimi hela ili niwagawie upako. Mnaona hapa sina kibweta cha chupa wala sina kibuyu cha chochote kile, la hasha, vibuyu vyote viko juu, yanatiririka kutoka juu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanatoka juu kwa wale walio na kiu Ambao wanajiona wako jangwani. Bwana asifiwe. Yule ambaye anajua yuko jangwani, Bwana anasema atamjenga, atakuwa Mungu wake, halafu atampamba, atamtengeneza, atamelemeta kwa sababu yuko jangwani. Hebu jioni hii ya leo tamani kuwa mmoja ya wale wanaoingia kwenye baraka za Mungu aliye hai. Haleluya. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 na mstari ule wa 3. Bwana anasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Atamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Kanuni ya dunia, maji yanatoka milimani yanaenda baharini kusikokuwa na shida. Lakini kanuni ya Mungu, mito inatiririka inaenda jangwani. Hiyo nayo ni tofauti, ni habari yake hiyo ya tofauti kabisa. Atamimina maji mahali pakavu. Halafu anasema atamwaga roho yake juu ya wale utakao wazaa. Na baraka yangu anasema nitamwaga juu ya wale wazao wako. Anamimina juu ya uzao. Kanisa lina uzao, limezaa. Baba umezaa, Mungu akubariki. Umezaa, Mungu amekubariki. Umezaa watoto wazuri hawa, ndio Bwana anawataka sasa, ili awamwagie baraka yake na mito ya maji yaliyo hai ya Roho Mtakatifu itembee juu ya kanisa hili kwa namna ambayo siyo ya kawaida. Haleluya, haleluya. Huhitaji kufunga safari kwenda Afrika ya Kusini wala kwenda Nigeria kutafuta upako. Huhitaji kwenda Marekani, maana mito ya maji yaliyo hai inakwenda kububujika mahali hapa jioni hii ya leo. Oh, haleluya, haleluya. Iko neema ya ajabu ya uwezo, neema ya ajabu jangwani, neema jangwani jioni hii. Hairo samara hatena hateriabo esamarikana oriamosa bintabori erikanoro sainoro eiro hairo eriosi haleluya eviloya tanimosana ile neema inakuja juu yako ufunguliwe.
Unaweza kuweka mkono wako katika kifua chako kama ishara ya kukubali kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Mungu amesema nasi kwa habari ya neema yake katika jangwa, yaani mahali penye uhitaji ndipo ambapo Mungu atapagusa. Ni wiki ambayo Mungu anakwenda kumhudumia kila mmoja sawasawa na hitaji lake. Kiu yako, kiu yangu, kiu yetu ndio itapelekea kiwango cha kutembelewa na Bwana wiki hii. Kwa ishara hii ya kuweka mkono kifuani, tamwomba Mchungaji Faraja atakuja tamsihi Mungu kwamba anapotutembelea, anapomtembelea jirani yako, asikupite, asinipite, asitupite. Wiki hii kama nilivyonena awali, kila kanisa la mahali pamoja ulimwenguni kote linamtaka Mungu tena na nguvu zake.
Lakini kiwango cha kutembelewa kitategemea na kiu. Ninaomba ninapoimba beti moja tu, usinipite Mwokozi. Tuimbe kama maombi halisi kwamba Bwana usinipite. Isiwe ni wiki ya kupitwa, isiwe ni wiki ya wengine kushuhudia, lakini iwe ni wiki binafsi ya kila mmoja kusema hakika nimemwona Bwana wiki hii. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, unapozuru wengi, Mwokozi usinipite. Bwana Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru, unapozuru. Yes Lord. Kaongeza sina ya kutegemea. Oh, sina ya kutegemea. Oh, ila uso wako uwe kwa Mwokozi na kuabudu tena umfariji, umfariji peke yako.